Mambo yamezidi kuwa moto na hayawi hayawi sasa yanaenda kuwa, au sio? Niko na mmoja wa wadhamini wa shindano la Miss Kinondoni, atatuambia alijiandaaje, ni nani kazamini kama nani, atafanya nini katika shindano la Miss Kinondoni. Mambo, habari za masiku?
Poa. Nzuri.
Napenda nikujue, sijui ni nani, sijui ni nani, maana dada yangu naona umependeza kinyama, umewaka.
Asante. Mimi naitwa My Collection, ni mmiliki wa My Collection TZ na My House of Beauty ambavyo vyote vipo Kinondoni. Okay, mimi ninajishughulisha na mimi ni mjasiriamali, mfanya biashara mdogo, sio mkubwa sana. Najishughulisha na mambo ya urembo pia, najishughulisha pia na masuala ya nguo kwa warembo. Mimi kama mimi My Collection ni mdau na ni mdhamini katika shindano hili la Miss Kinondoni 2019. Kwanza naomba niongelee kidogo tu kwa ufupi kwa nini nimedhamini. Kwa sababu cha kwanza, mimi shughuli zangu zipo Kinondoni. Mimi ni mkazi wa Kinondoni. Shughuli zangu zote zipo Kinondoni. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kutumia fursa hii kama mkazi wa Kinondoni kujiunga na wenzangu, kushiriki nao kwenye kusukuma ili gurudumu la Miss Kinondoni mpaka tulipofikia hapa. Nadhani mmeona tulipotoka mpaka karibu tunafikia grand final tarehe 13 mwezi wa 7. Na mimi kama mimi My Collection nimejitolea zawadi, nadhani mmeisikia, kwa mshiriki namba 3 nitamzawadia TV Samsung Flat Smart TV ambayo ni inchi 43 na thamani yake nadhani mnaijua. Kwa hiyo na haitaishia hapo kwamba ndo tutamzawadia tu zawadi mshiriki namba 3 then itaisha, hapana. Huyo huyo mshiriki namba 3 ambaye atakuwa balozi kwenye duka langu ambalo atavalishwa pale dukani kwangu mwaka mzima. Yeye mshiriki wangu namba 3. Nadhani mpaka kufikia hapa warembo wenyewe wamejipanga na zawadi zetu pia tumejipanga na mashindano yataenda vizuri kama yalivyopangwa. Hakutakuwa na ubabaifu wala hakutapendelewa mtu. Mashindano yataenda kwa haki na kila atakayeshinda basi atakuwa ameshinda kwa haki. Naomba tu niwahakikishie hilo ndugu wanahabari kwamba mashindano haya tumejipanga na washiriki, atakayeshinda, atakayetoa taji la Miss Kinondoni 2019 basi atakuwa ndo mshiriki aliyestahili bila upendeleo, bila ubabaifu. Nyayo.
Eh bwana, tunaona kwamba warembo ni wazuri, sawa, lakini kuna kitendo cha jamii kwa dada zetu, sawa, wakishashinda ile taji wanakuwa ni icon katika jamii. Sasa wengine huitumia ile icon yao kwa vibaya. Ni kitu gani ambacho nyie mmejipanga kwa ajili ya washiriki?
Okay, vizuri, swali lako zuri. Mimi niwaseme tu kwa niaba ya wenzangu, labda na wadau wenzangu na mratibu Nancy, nadhani mmemsikia mwenyewe alivyosema kwamba ili vijana wetu wasije wakaharibika, kwa sababu watakuwa ni icon kwa Kinondoni, ili asije akaharibikiwa atakuwa yuko chini yetu, atakuwa chini ya Supermodel Entertainment. Kwa hiyo ataangaliwa ili hata mwenendo wake usije ukachange kwamba yeye kashakuwa miss basi akafanya vitu ambavyo havipendezi jamii wakati yeye ni kioo cha jamii tayari. Hilo tumejipanga na tutawapa pia somo zuri. Kwa hiyo hata atakayeshinda, atakayekuwa icon wa hilo shindano hatafanya mambo ya ajabu kwenye jamii. Kwa hiyo hilo tumelizingatia, naomba tu niwahakikishieni.
Ni muda gani ambao mmekaa nao mamisi labda kuongea nao, na tangu mko nao ni mambo mangapi ambayo mmeshafanya au mmetembelea katika jamii?
Tumekaa nao kwa kipindi sio muda mrefu sana, lakini nadhani wako kambi muda mrefu kama miezi 3 hivi nafikiri. Kwa hiyo tumekaa nao, tumewasoma tabia zao, tumewajenga na tumejitahidi wa behave zile tabia. Hata kama mtu alikuwa na tabia zake mbaya mbaya huko, amekuja huku kambi, basi amejitahidi kubehave tabia zake. Hata kama mtu anaficha makucha, ila akitoka hapa atakuwa amepikwa. Hata kama ana tabia ambazo alizifanya.
Uncle, sorry mwanangu, umetokea, usipite hapa. Okay, poa, tunarudia ile swali.
Naomba nirudie tena wewe. Usiniambie nirudie mimi.
Yes. Okay. Ni muda gani ambao mmekaa na hawa mamisi na mambo gani ambayo mmejaribu kuwatembelea katika jamii na ni vitu gani ambavyo mlishaanza kuwafundisha?
Tumekaa nao kwa muda kidogo, nadhani wenyewe mnajua tangu amekuja kambi almost sasa hivi nafika hata miezi 3 wapo kambi, na tumekaa nao vizuri, tumejitahidi kuwaelimisha, kuwahandle, wa behave tabia zao zisiwe mbaya, hata kama wakitoka Hapa wajue kabisa tuliishi kambi na tulijifunza vitu mbalimbali, na ikiwezekana ikiwa moja wapo na tabia pia, wamejifunza tabia nzuri. Kwa hiyo mimi naona watakuwa tu wako vizuri, hata kama wakitoka hapa wataporudi huko mtaani watakuwa wako vizuri kwenye swala zima la tabia.
Tangu mmekaa nao ni shughuli ngapi za, yani shughuli ngapi za kijamii ambazo mshawahi kuzitembelea au mshawahi kwenda kujifunza?
Tumetembea tu kwa kifupi kituo cha watoto yatima ambacho kipo pale Mwananyamala, na shughuli zingine za kijamii ni hao watoto yatima tushawahi kuwapelekaga kutoka lunch wakaenda bichi, na shughuli zingine za kijamii kama mliona siku ile, siku ya tarehe 7, no, not tarehe 7, ile Jumamosi ile ambapo tulizindua rasmi, walijitolea kuosha magari kwa jamii ili kuchangia mfuko wa watoto yatima wa kile kituo. Kwa hiyo ni shughuli hizo za kijamii walishafanya kama 2 3 hivi 4.
Okay, tukiwa tunamalizia, kitu gani unaahidi wakazi wa Kinondoni na Watanzania kwa ujumla?
Mimi kama mimi tu ni waahidi wakazi wa Kinondoni wajitokeze kwa wingi siku hiyo, wajionee wenyewe, tumtwalishe mrembo wetu wa Miss Kinondoni. Sisi kama wakazi wa Kinondoni basi tufurahie na tujivunie, kwa sababu hata mwaka jana Miss Tanzania alitokea Kinondoni. Kwa hiyo na imani pia hata mwaka huu Mungu anaweza akasaidia tukamtoa Miss Tanzania kupitia Kinondoni hii. Kwa hiyo watu wa Kinondoni wasiogope, wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa kwamba haya mashindano bwana yanakuwaga tu bla bla bla. Haya mashindano safari ni makubwa. Tena ni makubwa, nadhani wenyewe mnajionea. Tunampatia mshiriki wa kwanza Amin Kupa. Haijawahi tokea. Si unajua? Kwa hiyo mimi nachoahidi tu waje wajitokeze ili tuipe sifa Kinondoni yetu. Sio mtu unajivuna tunakaa Kinondoni alafu hutaki kusupport mambo ya Kinondoni. Hapana. Waje tusapoti, wanunue meza VVIP 300,000 kwa table ya watu 10. Waje viingilio vya kawaida vipo 10,000, 20,000. Kwa hiyo waje kwa wingi, wajitokeze, watumie fursa yao Kinondoni, kwamba tunakaa Kinondoni basi tuna warembo. Nadhani wenyewe umejionea warembo Kinondoni ni wako hot, wazuri. Unaona? Kwa hiyo mimi naahidi tu waje kwa wingi, wajitokeze.
Okay. Bwana, wewe ni My Collection. Sawa, ni mmiliki wa My Collection na House, MA House.
So, MM House.
Okay, MM House.
My House.
Okay. Poa, tumalizie. Wewe ni mtu ambaye tuseme kidogo na jina kwenye jamii, sawa, na unajulikana. Hivi ni kweli kwamba wengine huaga kiandaa mashindano kuna mtu wao amepoint kwamba huyu ndo atakuwa mtu fulani, atakuwa kwa ajili ya Miss. Je, nyinyi hapo imetumika hilo kitu au kuna issue yote ya rushwa ambayo imetumika katikati hapo kwa ajili ya mamisi?
Swali lako zuri sana, ni zuri sana, nimeelewa. Hapana, tukisemea kwamba eti mtu tushampanga labda mtu wetu nani atachukua au fulani tushamwangalia katika hao ambao tulikuwa nao, labda ana behave tabia nzuri, au labda ni mrembo kuliko wote, au labda huyu ni mrefu kuliko wote. Hapana. Haya mashindano narudisha kule kule nilipokuambia, yatatendeka kwa haki, yataenda kwa haki, hakutakuwa na ubabaifu, na atakayeshinda basi ndo atakayekuwa amestahili kushinda hiyo siku. Hakuna mtu ambaye tumempanga wala hakuna mtu ambaye tumemwandaa. Mimi hata kama kuna ndugu yangu au hamna ndugu yangu hapa, kuna mtu namjua au rafiki yangu au jirani yangu, siwezi kusema kwamba yule jirani yangu basi aingizwe kwa namba 1 au namba 2. No. Atakayeshiriki, atakayetwaa taji la Miss Kinondoni basi ndio atakayestahili na aliyestahili, sio kwamba amechaguliwa kwa sisi ambao ni masponsa au mwandaaji mwenyewe. No. Atakuwa amechaguliwa kwa maksi zake, kwa majaji jinsi walivyo jaji.
Yeah, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Bwana, leo tuko hapo maeneo ya Kinondoni, sawa eh? Kama tunavyojua kwamba ni siku chache zimebaki kwa ajili ya ile shindano la Miss Kinondoni. Tutapiga stori mbili tatu na wale washiriki wa Miss Kinondoni ambao itafanyika siku ya Jumamosi. Watatuambia wana vitu gani au wamejipangaje. Mambo vipi?
Poa.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina Arnold.
Lea Josephat.
Okay, Lea Josephat. Ni washiriki, mshiriki namba ngapi?
Ni mshiriki nambari 8 Miss Kinondoni 2019.
Na mshiriki namba ngapi?
Mshiriki namba 17 Miss Kinondoni 2019.
Okay, bwana, tunavyojua kwamba Jumamosi ni siku ya mwisho ambao tuseme ndio mnaenda kushindania lile taji sasa. Mmejiandaje kwa ajili ya shindano hilo?
Kiukweli tumejiandaa vizuri. Kikubwa tu ni kujiamini na unajua nini unataka basi.
Okay, poa. Na kwa upande wa wilaya ya Kinondoni, unajua Kinondoni ni wilaya kubwa, inajulikana. Ndio maana muona hata wadhamini ni wengi ambao wanakuja kudhamini shindano hili. Je, mnaahidi nini kuwafanyia wakazi wa Kinondoni?
Hapana, uulize.
Asante kwa swali zuri. Kwa mimi kama leo nikipata chance ya kuwa ndo Miss Kinondoni tayari, kikubwa zaidi nitawaomba wakazi wa Kinondoni wanisupport kwa hali na mali ili niwakilishe vizuri hii nafasi niliyoipata mpaka tufike ngazi za juu, Miss Dar, Miss Tanzania, mwishoni tuje kutatua matatizo ambayo yanatukumba kwa Kinondoni. Sababu ukishafika ngazi za kubwa unakuwa na kujuana na watu wengi na matatizo nahisi yatakuwa yatatatua vizuri zaidi kushinda tuko hivi ngazi ya chini. Kwa hiyo kikubwa naomba support, wazidi kusupport kwa hali na mali. Tuendelee kupeperusha vizuri hii nafasi tuliopata, tufike ngazi za juu na matatizo yetu ya Kinondoni yanayotukumba tuyatatue yawe vizuri.
Ulijisikiaje mpaka kama kushindania hii taji ya Miss Kinondoni?
Kiukweli mimi najisikia vizuri kwa sababu napenda urembo na kikubwa zaidi watu wanajuaga kwamba urembo ni kama vile umalaya. Kwa hiyo ni urembo ni heshima. Kwa hiyo tuko hapa kugombania ili tuwaambie kwamba wananchi kwamba kuwa mrembo sio lazima ni umalaya. Tunajifunza vitu vingi na tusaidie jamii yetu zaidi.
Okay, nirudi kwako dada yangu na mshiriki namba 17. Je, kipindi unawaambia wazazi wako mnahitaji kushiriki Miss Kinondoni, walichukuliaje hili swala?
Kwa upande wangu mimi baba yangu alikataa, lakini nilijitahidi kumwelezea, kumwelekeza mpaka akawa amekubali, na sasa hivi kanikubalia na shiriki, na ndio unaniona mpaka sasa hivi nipo hapa nimeshiriki.
Ni mara ngapi unashiriki mashindano ya Miss?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Ukiacha Miss unajishughulisha na nini kitu kingine?
Sijawahi kushiriki kitu chochote kile zaidi ya Miss Kinondoni, na ndio mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano makubwa kama haya.
Okay, poa. Umeshakuwa icon. Yaani tuseme umeshindana, ukabahatika kushinda taji la Miss Kinondoni, umekuwa icon. Ukija kuangalia kwamba mamisi wengi au wale watu wengi ambao wana majina, sawa, huwaga wanatumia yale majina yao kwa kufanyia nini, kuipotosha jamii baada ya kuifundisha jamii. Je, wewe hili swala unalichukuliaje na nini ambacho unakifanya kwa jamii?
Mimi kama mimi nikibahatika kushinda Miss Kinondoni, kwanza nitajitahidi kuwa na heshima, kumheshimu mtu yoyote yule, na nitajitahidi kujitunza na kujilinda, yani kujitunza na kujilinda ili kutofanya hayo mambo, na yani niwe kioo cha jamii kwa tabia, kwa kila kitu.
Okay, poa. Turudi kwa dadangu hapa. Kwenye jamii yetu, sawa, kuna shughuli nyingi nyingi zinafanyika. Katika jamii ni kitu gani ambacho napenda sana kushughulika nacho?
Kusafisha mazingira na kusaidia watoto yatima, kuzunguka vituo vya watoto yatima kutoa misaada.
Okay, maneno ya mwisho kwa watazamaji wenu au kwa wananchi wa Kinondoni na Watanzania kwa jumla.
Mimi kitu kikubwa ninachoambia Tanzania, Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 7 ndio mashindano yenyewe yanakuwa ni final, yatafanyika pale Life Park kuanzia saa 3 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo na waomba wananchi tujitokeze kwa wingi, tuzidi kuisupport tasnia yetu ya urembo. Asante.
Na kwako wewe?
Mimi ninachowaomba Watanzania wajitokeze tarehe 13 ambayo itakuwa Jumamosi. Mashindano yataanza saa 3, inabidi mjitokeze wengi kwa wingi, mje mtusapoti. Asante.
E bwana, nahisi ni mambo machache.